Anapambana kwa njia kubwa sana aweze kusimama, lakini watu wana akili kubwa, akili kubwa.
Ndiyo.
Sasa hivi mambo yameendelea, vita zimeguswa sehemu nyingi. Sasa je, anaweza kila sehemu kusimamia? Ana mikono hiyo kama alivyo Jimwamba Fai miaka yote akasimama huku na huku. Haya, watu wamemgusisha sehemu moja tu hapo pale, wapi wa Israeli na Palestina, tayari Ukraine kuna suasua. Alafu kuna watu wengine bado wanatembea kifua mbele, wanadiriki naye kutaka kuleta machafuko, kisa wanasapotiwa na nani? Marekani. Sahihi kweli?
Saidi Mohamed Omari aka Mudiso
Na Mwandagasya.
umezungumza hapo, lakini kifupi ni kwamba Zelensky hawezi kumuondoa madarakani.
Ndiyo,
Labda wakiamua kumuondoa madarakani Zelensky, sababu yule pale, kumbuka, ni mtu wao,
ndiyo,
ni kijana wao yule ambaye amewaheshimisha wa Marekani. Amewaheshimisha Umoja wa Ulaya. Yani Zelensky ni shujaa kwa watu wa Umoja wa Ulaya. Zelensky ni shujaa, niamini mimi ninachokwambia.
ndiyo,
Huku nje tunamuona Zelensky amefeli, amekwama, ndiyo, kwa sababu tunaangalia Urusi na Ukraine. Urusi taifa la pili kwa ubora kijeshi duniani, lakini pia ni miongoni mwa mataifa 10 yenye uchumi mkubwa duniani.
ndiyo, ndiyo.
Lakini pia vile vile ameingia vitani kupambana na Volodymyr Zelensky. Tunamtaka Myahudi wa michongo michongo.
Sawa sawa,
Ukraine ambayo inashika nafasi ya 32 mpaka 35 kwa ubora duniani kijeshi kabla hajaingia vitani na Urusi. Huenda sasa hivi akawa amepanda panda kidogo, labda nafasi ya 30 labda au ya 28, 29 kwa ubora duniani kijeshi.
ndiyo.
Wamarekani hawaangalii hilo. Yaani hawaangalii Zelensky ameshinda hajashinda, hawaangalii hilo. Mipango ya Marekani dhidi ya Urusi ni mipango ya muda mrefu. Mipango ya miaka 3, 4, 10, 20, ni yaani muda mrefu. Wakishamdokoa dokoa, wameshamdokoa dokoa, wamemdokoa dokoa, Urusi wamemdokoa dokoa. Kwao kwa Marekani wamefanikiwa sana. Ni mafanikio makubwa sana. Yaani hiyo nafasi ya kumdokoa dokoa, ya kumsumbua sumbua, ya kumbanambana, kumwekea pini, kumpiga vikwazo zaidi ya 20,000. Yaani kwa Marekani wamefanikiwa sana. Kwa sababu wao hawaangalii kinachoendelea pale Ukraine. Hawaangalii wamekufa watu wangapi Ukraine. Hawaangalii namna gani Ukraine imeharibika. Hawaangalii mikoa mingapi ya Ukraine imechukuliwa, kwa sababu hiyo ndo gharama ya vita. Hiyo ndo gharama ya vita, na gharama hiyo lazima iwepo tu. Wanafahamu kabisa na wanaifahamu Urusi vizuri sana, vizuri sana, wanaifahamu Urusi vizuri sana. Yaani Marekani alikuwa anaingia vitani na Urusi, alikuwa anajua kabisa taifa Urusi taifa la namna gani, wanajua vizuri sana. Na pia vile vile wamepata nafasi ya kujua. Ndio maana wanakuambia wao wenyewe kwamba tunafuatilia kwa karibu.
Sawa sawa,
Unasikia Marekani anakuambia tunafuatilia kwa karibu. Yaani wanakaa darasani kabisa, wanaandika. Sababu Urusi ni mwalimu.
ndiyo.
Urusi ni mwalimu. Kwa lazima watu wakae darasani waandike. Wachambue, ndege imekwaje, ndege zimetunguliwa, mifumo yetu imefanyaje, imefeli. Lazima wachambue jeshi lao likoje, lazima wachambue. Yani Urusi ametoa darasa gumu. Urusi ametoa darasa gumu sana.
Yaani kwamba waliamua kwenda field.
Sasa Marekani yuko darasani bado. Na mtihani hajafaulu bado.
Watu wanatisha.
Yani bado Marekani mtihani hajafaulu. Marekani yuko darasani bado anajifunza, anaangalia, anajifunza, anaangalia. Sasa sijajua kama huu mtihani Marekani ataufaulu. Huu mtihani ataufaulu Marekani, ataweza? Yaani hapo ndo sijajua, anajaribu kuangalia itakuwaje. Kwa hiyo Urusi ni mwalimu wa hii dunia. Kwa ni nyie wewe kuamua sasa Mudiso, chukua vijana wako watano tukae darasani tuangalie sasa.
Mtihani unaotupa Urusi tunauweza. Tunaangalia pale, hapa hapa tumepata, hapa hapa hapana, hapa hapana, hapa hapana, hapa pagumu, kule hakuwezekani. Yaani mnakuwa mnaongea nyie kwa nyie kama mmechanganyikiwa hivi, mnabadilishana mawazo. Sababu Urusi yuko anatoa somo nani, anatoa somo kabisa. Sasa Marekani wao wamekaa wanaangalia, kumbe huyu bwana, wanajaribu kuangalia,
Hapa anafanya hiki, hapa ukifanya hivi atafanya vile.
wanaangalia kwa sababu wao wanapeleka mi HIMARS kule, wanapeleka mi Patriots kule, wanapeleka ATACMS, wanapeleka zile clusters kule, wanapeleka hiyo Storm Shadow, wanapeleka yani mizinga tofauti tofauti ya Abrams, sijui Abrams yenyewe ambayo imeenda kule imenyofolewa nyofolewa, yani imeenda pungufu pungufu, Leopards imenyofolewa nyofolewa, si Challengers imenyofolewa nyofolewa, zinaingia kule, wanachukua, wanaambia Ukraine hii tangulieni. Afu yuko mtu nyuma anaandika. Zimepigwa ngapi nani Challenger huko? Zimepigwa zote 14. Sawa. Anaandika. Zimepigiwa wapi? Zimepigiwa kule shambani. Zimepigwa pigwaje? Anakombola ile hapa. Hapa imekuwaje? Mlikuwa mmekaa wapi? Mlikuwa mmelala? Hapana, sasa tulikuwa tupo lakini tumepigwa kwa bahati mbaya. Na wanachukua somo na nini. Usiku ni mchana, haikuwa ni usiku wa manane. Oh, wanachukua somo.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa wanavyokuwa sasa Marekani wamekaa darasani kule, wale watu wa juu kabisa wanafungua maskrini makubwa pale, wanafungua na satellite pale, na ile kombora lilitokea wapi? Maana ile kombora tukuliona kule. Limetokea wapi? Ile kombora lilikuja kama upepo. Sawa. Wanachukua somo, wanajifunza. Wanajifunza.
Sawa sawa.
Sababu Vladimir Putin si mwalimu.
Ndio.
Sasa wao waangalii kwamba amekufa ngapi. Hiyo kufa nyie kufeni tu. Na nyie kufeni kwa sababu wao wanaangalia cha kwao. Wapi? Yaani unajaribu kumwangalia, wajaribu kumpima Urusi, tuone Urusi huyu ana akili, huyu ana akili hao au akili hawana. Tulikuwa tunawadharau kumbe wana akili hao. Wana akili hao. Ndio wanasikia wale wakina Douglas, wachambuzi mbalimbali, kuna Scott Ritter, wanakuja sema Urusi ni kiboko, Urusi ni kiboko, Urusi ni afai, tumeshindwa, tumeshindwa. Yaani Marekani tumeshindwa, tumeshindwa. Wanavyosema Marekani ameshindwa, Urusi hafai, haimaanishi kwamba wameshindwa.
Ndio.
Sasa unafikiri unamaanisha wameshindwa? So ukiona wanaongea ongea kule wachambuzi wana Scott Ritter, Urusi ni balaa, Urusi ni hivi na hivi, Urusi ni hivi na hivi. Sasa ukiwa umekaa sehemu ukawasikiliza Wamarekani wanavyozungumzia Urusi, wanasema Urusi na tisha. Ukiwasikiliza wakina Trump wanavyokwambia Vladimir Putin ni mtu mwenye akili kubwa, Trump anakuambia kabisa, anakuambia Kim Jong Un he's a very smart guy. Tena anakuambia he's my friend. Yaani Kim Jong Un eti Trump ni rafiki yake. Kim Jong Un is my friend, very smart guy. Anamsifia ni rafiki yangu Kim Jong Un. Unavyoona anakwambia China wako mbali, China wanasumbua. Ni kweli China wanasumbua. Lakini wanaandika pembeni, wanaandaa mafaili pembeni, sasa huyu hapa tutampigia hapa. Msiende naye huko. Yeye ameenda vitani, mwenyewe msiende vitani. Njoo tumbanie hapa. Tumbanieni hapa. Huyo Urusi kafanyaje huko? Anapiga vifaru vyetu sana. Urusi anaua sana watu bwana. Yaani sisi tujitoe. Yenyewe mwacheni kwanza, mpeni, mwangalieni kwanza, mpeni mwangalieni. Sasa huyu tuje kumbania hapa miaka michache baadaye.
Kabisa.
Kwa sababu gani wanajifunza? Ndio Marekani, ndio maana anakwepa, anakuja anaanguka, anakwepa mishale kwa sababu pia wao ni watu wa kujifunza. Hasa Urusi yeye Urusi yuko anaendelea kutoa somo. Toa somo.
Ndio.
Yes, mkombozi wa dunia bwana. Yeye kile ambacho Urusi anacho anatoa kwa dunia. Yaani anatoa kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Ndio maana mpaka sasa hivi jeshi lake hajagusa. Jeshi la Urusi hajaingia vitani mpaka sasa hivi. Tunazungumzia mwaka wa pili, lakini Urusi hajaingia vitani bado.
Kweli.
Anasema ile ni operation. Sasa ameingia vitani lini? Jeshi lake wale the Red Army wale milioni 5 sijui wale ambao ni hatari kabisa. Hawajaingia wale wakiingia vitani Ukraine unaionea wapi?
Napotea kabisa.
Unaionea wapi Ukraine? Wewe ingia vitani ni Wagner. Wanajeshi wa Ramadhani Kadyrov.
Naam.
Wewe Kuna hao ambao wamekusanya kusanya kwa mtaani mtaani mtaani, wewe twende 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 twendeni. Lakini jeshi la Urusi halijaingia vitani bado. Sasa wanaingia vitani, wanaingia vitani. Sasa jeshi la Urusi liliingia vitani wakapigana na Ukraine. Makamanda ndio wametumwa, majenerali, kaongezeni vikosi vile, wana ongezeni vikosi vile. Imefika sasa wasema sasa hapana. Tumeshachukua maeneo, wekeni ulinzi hapo. Weka ulinzi wa kufa mtu asipite hata sisimizi, mtego unalipuka. Ndege tu akitoa mguu, ngome imelipuka. Yaani mtikisiko wote ngome imelipuka. Wakaweka ulinzi, wakaweka ulinzi, wakaweka ulinzi, alafu zinapigwa angani kwa angani. Maeneo mengine ambao kuna wazi wazi ndio wajibu wamesogea sogea mbele, mzee anasogea sogea mbele. Sasa unafikiri kwani wengine wamefia pale wafungwa? Watu toka vijijini huko, lakini jeshi wengine mwaka mzima wanasumbua Bakhmut. Yaani Wagner alivyomaliza, tap mwezi wa 6 tarehe 9. Wagner alivyomaliza tu pap. Basi habari habari ya Zelensky kaimeishia hapo. Mengine yakawahi kuwa mengineyo, lakini Marekani anachukua nini? Anachukua elimu Marekani, chukua elimu. Si anafundishwa, anaongezea kwenye yale ya kwake, anaongezea kwenye yale ya kwake.
Sawa sawa,
Na kitendo cha Urusi kumfundisha Marekani, kumpa somo Marekani, somo ambalo Marekani hakuwahi kulipata kwa kipindi kirefu.
inaweza ikawa tatizo.
Hajai ile somo hajaifundishwa Marekani. Sasa hivi anafundishwa.